Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Apple Music. Oh, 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 yeah. Oh, oh, hey.
Ya, ni siku nyingine tena ya Novemba 5 mwaka huu 2018. Ni Jumatatu tulivu kabisa. Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya kabisa, na kama unasumbuliwa na maradhi, Mwenyezi Mungu akapate kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Ni muda sasa umepita tangu nikupe maendeleo ya afya ya mgonjwa wetu. Namzungumzia msanii wa muziki wa Bongo Flava Hawa Said maarufu kama Hawa Nitarejea. Ni muda umepita, so leo nimeona nikupe taarifa mpya ya maendeleo ya afya ya Hawa Said kutoka uko nchini India. Kabla hatujaendelea, sikiliza kwanza au tazama video ya wimbo huu wa Hawa unaoitwa Mawazo, then nitarudi. Moja kati ya ngoma ambazo kiukweli zinahisia sana. Design fulani kama Hawa aliimba mambo ya kweli hivi ambayo end of the day atampata. So enjoy this track, then I'm gonna be back.
Apple Music. Oh, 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 yeah. Oh, oh, hey. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba, nateseka. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, yeah, yeah. Oh, oh. Wanayosema ni mengi, mengine siyajui Baba. Wanayozusha ni mengi, mengine ya uongo Baba. Wengine nimerogwa, wengine mimi mlevi, wengine nina laana, wengine mimi muuni. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, nipite, nionyeshe njia, yeah, yeah. Oh.
Naam, huyo ni Hawa Said maarufu kama Hawa Nitarejea. Moja kati ya ngoma kali sana. To be honest, huyo binti ana kipaji bana. Mtoto amezaliwa na kipaji. I don't know kwa nini hakufika mbali. Huenda ni kwa sababu ya yale matumizi ya pombe. Sasa kuna taarifa ambazo zinazagaa mitandaoni.
Kuwa manager wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Babutale amemtelekeza Hawa huko nchini India. Taarifa hizi zimeonekana kumuumiza sana Babutale na kuamua kufunguka bila kupepesa macho. Ameamua kuelezea kila kitu na ametujuza pia maendeleo ya afya ya Hawa Said right now, anaendeleaje huko nchini India. So Babutale baada ya kuona maneno yanasemwa sana kuwa amemtelekeza Hawa nchini India, akaamua afunguke ukweli. As you know, hiki kitu kinauma sana. Umempeleka mgonjwa, umehangaika na mgonjwa, then end of the day watu wanazusha tu kuwa umemtelekeza. Oh my God, inauma. So Babutale aliumia na baada ya kuumia akaona isiwe kesi, acha nifunguke kila kitu. Kumbuka tu wiki mbili zilizopita Babutale alimpeleka msanii Hawa huko nchini India kwa ajili ya matibabu, na baada ya kufanyiwa vipimo na upasuaji mkubwa, Babutale alirejea nchini siku chache tu zilizopita na kumwacha mgonjwa Hawa huko nchini India. Kwenye mahojiano aliyofanya na moja kati ya vyombo vya habari kutoka hapa Afrika Mashariki, Babutale alisema amerejea nchini na kumwacha Hawa India kwa kuwa msanii huyo anaendelea vizuri kabisa. Hivyo baada ya kushauriana na madaktari wake walimwambia asiwe na wasiwasi, mgonjwa yupo sehemu salama, hakuna ulazima wa yeye kuendelea kumsimamia muda wote. So kwa mujibu wa Babutale, mgonjwa anaendelea vizuri kabisa. Hiyo ndiyo hali ya Hawa right now, anaendelea vizuri na inshallah tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi Hawa aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Nitanukuu kauli ya Babutale: "Madaktari ndio waliniruhusu mimi nirudi Bongo na wakanihakikishia hali ya mgonjwa wangu inaendelea vizuri baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo. Hivyo hakuna ulazima wa mimi kuendelea kuwepo muda wote, na kama nitahitajika kwa lolote watanijulisha. Baada ya kupata kauli ya wataalam, nikaona nirudi nije kuendelea na mambo yangu mengine huku nikiwasiliana nao kiukaribu zaidi." So Babutale aliongea hayo kwamba mgonjwa yupo mahali salama kabisa na hali yake inaendelea vizuri. Nimefurahi mimi mwenyewe kusikia hivyo. Hope na we pia umefurahi kusikia hivyo. Hawa Said alipelekwa nchini India ambako walienda wakidhani ana ugonjwa wa ini. Ugonjwa wa ini sio mchezo bwana. Lakini baada ya wataalamu wao kupima kwa kina, waligundua ugonjwa mkubwa ambao unamsumbua Hawa ni ugonjwa wa moyo. Hii ni baada ya aliyekuwa mpenzi wake miaka ya nyuma kidogo, msanii wa muziki Bongo Flava Diamond Platnumz kujitolea kumsaidia Hawa Said. Bwana, Diamond aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Hawa. Jamaa amepita mbali sana huyo. Kama watoto wa kike du, amewatembelea wengi sana. So tuendelee kumwombea Hawa Said aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Sina mengi ya kusema, nitakuacha ukitazama tena kwa mara nyingine ngoma hii ya Mawazo kutoka kwa Hawa, moja kati ya ngoma zangu pendwa sana. Ukiwa na mawazo ukasikiliza hii ngoma kiasi fulani kama inafariji hivi. Hawa kiukweli ni msanii mzuri sana. I don't know, huenda akipona akarejea kwenye hali yake ya kawaida ataendelea kusukuma jahazi la mziki wake, huenda mziki wake ukafika mbali zaidi. So tumpongeze Diamond Platnumz kwa kufanikisha matibabu ya Hawa yaende vizuri. And right now kama unavyoona Babutale ametujuza hali yake inaendelea vizuri kabisa. So tutegemee kumuona akiwa fit na kurejea nchini Tanzania. E bwana, wewe una yapi ya kusema? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako katika sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, Middlesimba, MIDDLO3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, I mean Instagram, Facebook na Twitter. Mimi natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba, na kuacha ukitazama ngoma hii kali kutoka kwa Hawa, Mawazo. Mawazo yana nini ni? Oh my God. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema a lot of thanks and bye bye.
Apple Music. Oh, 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 yeah. Oh, oh, oh.
Mawazo yamenizonga kila ninapojilaza, nafumba macho na sio kulala. Mawazo yamenizonga, natamani unijibu maombi yangu we Baba. Msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nateseka, natamani unijibu maombi yangu we Baba. Msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia, nipite. Nionyeshe njia, nipite. Nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia, nipite. Nionyeshe njia, nipite. Nionyeshe njia, yeah, yeah. Oh, oh. Wanayosema ni mengi, mengine siyajui Baba. Wanayozusha ni mengi, mengine ya uongo Baba. Wengine nimerogwa, wengine mimi mlevi, wengine nina laana, wengine mimi muuni. Natamani unijibu maombi yangu we Baba. Msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Natamani unijibu maombi yangu we Baba. Msalabani ulifia dhambi zangu we Baba. Nionyeshe njia, nipite. Nionyeshe njia, nipite. Nionyeshe njia, oh, yeah, yeah. Nionyeshe njia, nipite. Nionyeshe njia, nipite. Nionyeshe njia, yeah, yeah. Oh, oh.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.